J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Dosa, tumalizie kwenye hili upande wa Yanga, tunaona Jean Othos Baleke hajasafiri na timu, ikiwa kikosi kina washambuliaji kama Dube, mshambuliaji kama Kennedy Musonda, kikosi cha Young Africans kina Clement Mzize. Kuto kuondoka kwa Baleke kunahusishwa na kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans, wachambuzi wanavyoandika. Unadhani atakuwa amepata muda sahihi wa kucheza ndani ya Young Africans, na nyinyi kama mashabiki wa Young Africans kuona kile ambacho Baleke amekiweka ndani ya Young Africans kwa muda huu?
Mimi nafikiri ni swala la kiufundi zaidi. Mwalimu alikuwa na haki ya kumwacha kila mchezaji ambaye alistahili anaonekana afanyaje kwenye mipango yake. Lakini mwalimu lazima ajue na yeye kwamba lawama lote litampata yeye. Yaani hata mwalimu leo angemwacha Stephane Aziz Ki, mimi nisinge doubt. Ningesema hii ndio mipango ya nani? Lakini matokeo ya dakika 90 ndio yatakwenda kumjajisha mwalimu.
Kwa tusubiri dakika 90 tuone.
Tusubiri dakika 90. Akishinda tutasema mwalimu alikuwa anastahili kumwacha Baleke. Lakini akifungwa kuna watu watajaji. Kwa nini unamtumia Dube ambaye kwenye mechi zote alizocheza hana goli, wakati kuna mtu amecheza mechi mbili amefunga goli? Sawa. Kwa hiyo tuache dakika 90 zitakapokuwa zimemalizika, tutakuja kuzungumza issue ya Baleke. Lakini lazima tuheshimu matakwa na maamuzi ya kocha wetu.
Tunaona bwana, zibaki siku mbili, Yanga mmeanza kushusha vifaa bwana. Israel Patrick Mwenda, mmemuona uchezaji wake akiwa Simba Sports Club, KMC, amecheza Alliance. Hivi sasa yuko kwa wananchi wa Jangwani. Nini unahisi atawasaidia?
Namheshimu sana Patrick Israel Mwenda. Nafahamu mchango wake kwenye mpira. Nimeanza kumuona akiwa Simba, kisha kija Singida Black Stars. Sitaki kumzungumza sana, lakini naamini hata tusaidia. Na ni mchezaji ambaye anaweza akacheza option mbili. Anaweza akacheza kama fullback namba 2, anaweza akacheza kama fullback namba ngapi? Namba 3. Lakini tutakuwa tujiulize, ndugu zangu wa J&R Mtita, Yanga una mipango gani baada ya kumleta Patrick Israel Mwenda? Wakati hapa nyuma tulikuwa na Shomari Kibwana. Kwa kuwa mpira ni mchezo wa maoni, kwa kuwa mpira ni mchezo wa mitazamo, mimi sitofautishi uwezo wa Shomari Kibwana na Patrick Israel Mwenda.
Wewe utofautishi
Sawa? Kwa sababu ukirudi nyuma, wakati Yanga iko chini ya Mwalimu Nabi, Shomari Kibwana Mwalimu Nabi alikuwa anamtumia katika maeneo makuu mawili. Moja kwa anamtumia kama fullback namba 2, lakini kuna nyakati alikuwa anamtumia kama fullback namba ngapi? Namba 3. Inawezekana sisi hatujui yaliokuwa kufanyika ndani viwanja vya nini vya mazoezi, lakini kuna kazi ya ziada viongozi kuja tuhakikishia kwamba Patrick Israel Mwenda amekuja. Vipi kuhusu Shomari Kibwana? Au aendelee kukaa pale pale kula mishahara? Sawa? Tumeelewana? Kwa sababu kama tunamleta Patrick Israel Mwenda kuja kucheza eneo la namba 2, kule kuna Yao Kouassi. Mimi siamini kama mechi ya TP Mazembe unaweza ukamweka Yao Kouassi nje ukamwambia Patrick Israel Mwenda nenda kacheze wewe.
kama kiwango kimedrop.
Mimi siamini kama Shadrack Kiboka yupo ukamwambia Shadrack Kiboka kaa pembeni ukamwambia Patrick Israel Mwenda nenda kacheze wewe.
Labda tusubiri hawa wachezaji wapate majeruhi.
Lakini tunasikia tetesi nyingine kwamba huko wameanza kuingiza tetesi, taarifa ambazo inawezekana akawa kweli au sio kweli. Wanataka kuchomoa watu kwa kuendelea kuchomoa watu kwa watani zenu pale Simba. Beki namba 3.
Beki namba 3 wa Simba ni nani? Wako wawili she.
Sio Valentine Noma, ni Mohamed Hussein Zimbwe.
Kama ni tetesi tubaki nazo. Mimi wakati leo niko kwenye pantoni, shabiki mmoja wa Simba anasema sisi kama Simba tuna mpango wa kumleta Vinicius Junior ndani ya Simba.
Hawana habari tena wachezaji wao ndani.
Sasa watu hao unawafanyaje? Shabiki wa Simba ananifuata na ananiambiaje? Sisi kama Simba, tajiri katoka Dubai kaja Tanzania. Na katika mipango yake kuna namba 11 anacheza Real Madrid anaitwa Vinicius Junior, tunataka kumleta. Dosa mtakoma mwaka huu. Nikamwambia sawa.
Hata nyinyi watu wa Yanga wakati mnafanya usajili Yanga iko moto, watu walishaongea vitu kama hivyo.
Umesema wakati tunafanya nini? Usajili. Lakini sasa unazungumza wakati wa nini? Watetesi. Na sisi wakati tunazungumza tulikuwa tunasajili. Tulimleta Chama, tukamleta Dube, tukamleta Shadrack Kiboka, tukamleta Duke Abuya, tukamleta Ziza Ndambwile, tukaleta na wengineo.
Kafurahi sana. Kafurahi.
Na tumefurahi kwa sababu wachezaji wamekuja. Kwa hiyo nataka uniambie wana Simba watafurahi baada ya kusikia Vinicius Junior anakuja Simba? Eh?
Simba sasa hivi mambo yao kimya kimya.
Nataka wewe uniambie. Kwa hiyo wana Simba wanahitajika na wao kufurahi baada ya kusikia tetezi zinasema Vinicius Junior anatakiwa kuja kutaka kucheza Simba.
Akifika watafurahi.
Anakuja kuchukua nafasi ya Joshua Mutale. Fobi. Nacheka. Babu Ali, wewe nilikwambia katika usajili ambao ulikuwa mbovu ndani ya Simba Sport Club ni Joshua Mutale. Na mara mwisho nikafanya interview na kawewe nikakwambia, yani mimi ningelikuwa katika mtu wa Simba mwenye kusajili, bora ningemsajili Fobi kuliko kumsajili nani Joshua Mutale. Wewe nilikwambia sikukwambia?
Uliniambia.
Joshua Mutale yuko wapi? Shei, kuna wakati mwingine tunazungumza kwa utani wa jadi. Lakini kuna wakati mwingine tunazungumza by reality.
Kwa hiyo ulikuwa unazungumzia reality.
Yuko wapi Mutale?
Mambo mengi.
Mimi niliwaambia wana Simba kipindi kile kwenye tetesi, kwa hiyo tunamtaka Mutale. Nyie Simba mbona kama hamna mazuzu? Unamchukuaje Mutale ambaye anashindwa kiwango chake na Fobi?
Walikuwa wanamuita SGR.
Sasa hivi wamuite mwendokasi au inchi.
Kwa bora Fobi.
Bora Fobi. Simba amekwama kwenye usajili wa Mutale. Na mimi nakuhakikishia nani, ndani ya umwezi kuanzia Jumapili, Jumatatu mpaka Ijumaa, Joshua Mutale kaachwa ndani ya Simba.
Bwana, kwa hiyo dirisha hili dogo anaondoka.
Simba haiwezi kukaa na mchezaji ambaye hahudumu. Mchezaji kacheza mechi mbili mpaka leo kwa benchi. Lakini tuache, ndo maisha yao. Wana mipango yao. Inawezekana wao wanapenda wachezaji waje wakae benchi. Utashindana nao? Waache na mipango yao.
Ila Mukwala yupo sana.
Sijui mipango yao.
Ndio maana nikakwambia wekundu wa Msimbazi sasa hivi wao mipango yao kimya kimya wanashusha vifaa tu.
Wameleta nani?
Wataleta.
Ngoja basi walete. Wakishaleta ndo tutakuja tuwazungumza. Je, Bwana Dosa ulisema huyu Mutale bora ya Fobi. Je, huyu alokuja unamfananisha na nani? Nitakwambia kama mfananisha na JB au nani.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.